الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za mustalahul hadith katika kitabu Taisiru Mustalah al-Hadith cha Dr. Mahmud At-Tahani waffaqahu Allah. Na leo bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqi tutaondokea katika taqsimun akhar lilgharib. Bado tupo katika al-gharib, ndio? Naam. Qawluhu waffaqahu Allah taqsimun akhar lahu, vigawanyo vingine vya al-gharib. Taqsimun akhar lahu, vigawanyo vingine au kigawanyo kingine cha al-gharib. قسم العلماء الغريب من حيث غرابة السند أو المتن إلى غريب متنا وإسنادا. قسم العلماء الغريب، ومجوانيا مع علماء حديث غريب من حيث غرابة السند أو المتن، وكزنgatia gharaba iliyokuwepo kwenye sanad na kwenye matn, min haythu gharabatu sanad au almatn, kwa kuzingatia gharaba iliyokuwepo katika sanad au matn, ila gharibin matnan wa isnadan. Kigawanyo cha kwanza ni hadithi gharib, matni yake na isnadi yake. Gharibin matnan wa isnadan, hadithi gharib matni yake na isnadi yake. Wa huwa alhadithu alladhi tafarrada biriwayati matnihi rawin wahid, na hiyo ni ile hadithi ambayo tafarrada biriwayati matnihi, amepwekeka kwa ile riwaya ya matni yake rawin wahidin, mpokezi mmoja. Tafarrada biriwayati matnihi, amepwekeka kwa riwaya ya matni yake rawin wahidin, mpokezi mmoja. Kwa maana matni ya hadithi hiyo imepokelewa na mpokezi mmoja, hadithi hiyo inakuwa ni gharibu matnan wa isnadan, kwa maana matni yake ni gharib na isnadi yake vile vile ni gharib. Na النوع الثاني غريب إسنادا لا متنا. Ya pili ni hadithi ambayo isnadi yake ni gharib lakini matni yake sio gharib. Ka hadithin rawa matnahu jama'atun min as-sahaba. Kwa mfano hadithi wameipokea matni yake kundi katika masahaba. Infarada wahidun biriwayatihi an sahabiyin akhar, lakini akapwekeka mmoja katika riwaya yake kutoka kwa sahaba mwingine. Kwa maana katika masahaba hadithi hiyo imepokewa na masahaba wengi, lakini akatokea mtu mmoja, kwa maana at-tabi'i, akatokea at-tabi'i mmoja akawa yeye ndo peke yake amepokea kutoka kwa sahaba mwingine, yani sahaba yoyote katika wale Masahaba ambao wamepokea hadithi ile. Hadithi ile itakuwa ni gharib isnadan la matnan, kwa maana isnadi yake itakuwa ni gharib kwa sababu kuna mtu mmoja tu peke yake aliyopokea kutoka kwenye wale masahaba, kutoka kwenye jamaatu min as-sahaba, akawa amepokea mtu mmoja. Kwa hiyo hadithi hiyo itakuwa ni gharib, sawa eh? Lakini aina gani ya gharib? Ni aina gani? Al-gharib an-nisbi au gharib al-mutlaq? Yani kuna kundi la masahaba wengi ambao wamepokea ile hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akapatikana mathalan at-tabi'i mmoja amepokea kutoka kwa sahaba fulani katika wale wengi ambao wamepokea, itakuwa ni gharibu gani? Gharibu nisbi au gharibu mutlaq? Gharibu nisbi, gharibu an-nisbi. Kwa yule mmoja ambaye infarada biriwayatihi an sahabin akhar, amepokea au amepokeka kwa ile riwaya yake kutoka kwa sahaba mwingine katika wale masahaba, hadithi hii itakuwa ni gharib, lakini isnadan la matnan, sawa, kwa sababu matni yake haijapokewa yani haijaja kwa mmoja tu, imekuja kwa wengi. Kwa hiyo itakuwa ni gharib isnadan, kwa maana katika isnadi yake kuna mtu mmoja amepokea, lakini matni yake sio gharib. Wafihi yaqulu Tirmidhi, na katika hadithi kama hiyo al-Imam Tirmidhi anasema gharibun min hadha alwajh, gharibun min hadha alwajh, kwamba ni gharib katika wajhu huu. Gharib katika wajhu huu maana yake anakusudia gharibu isnadan la matnan, ile hadithi ambayo isnadi yake ni gharib lakini matni yake sio gharib. Min madhani algharib, katika sehemu ambazo hadithi gharib inapatikana inaitwa madhani algharib, ay min makani wujudi amthilatin kathiratin lahu, ni katika sehemu ambazo au miongoni mwa sehemu ambazo hupatikana, min makani wujudi amthilatin kathiratin lahu, katika sehemu za kupatikana mifano mingi ya hadithi ambazo ni gharib. Sehemu ambayo hadithi gharib inapatikana kwanza ni katika Musnad al-Bazzar, Musnad wa al-Imam al-Bazzar ni katika sehemu ambayo inapatikana hadithi gharib. Sehemu nyingine ni Al-Mu'jam al-Awsat lit-Tabarani, kitabu Al-Mu'jam al-Awsat lit-Tabarani, kitabu Al-Mu'jam al-Awsat cha al-Imam at-Tabarani. Katika sehemu hizo au katika vitabu hivyo viwili kunapatikana sehemu kunapatikana hizo hadith gharib, kunapatikana hadith gharib. Ashharu al-musannafat fi, vitabu mashuhuri katika hadithi gharib. Kitabu cha kwanza ni Gharaib Malik lid-Daraqutni, Gharaib Malik lid-Daraqutni, hadithi ambazo ni gharibu kwa gharib za al-Imam Malik, ambacho kitabu hicho amekiandika al-Imam ad-Daraqutni, Gharaib Malik, maana ni hadithi gharibu ambazo zimepokelewa kutoka kwa al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah. Kwa hiyo cha kwanza ni Gharaib Malik lid-Daraqutni rahimahullah. Cha pili ni al-Afrad lid-Daraqutni aidan, vile vile kitabu al-Afrad cha al-Imam ad-Daraqutni rahimahullah. Cha tatu ni as-sunan allati tafarrada bikulli sunnatin minha ahlu balda, as-sunan allati tafarrada bikulli sunnatin minha ahlu balda li Abi Daud as-Sijistani. Al-Imam Abi Daud as-Sijistani ana kitabu kinachoitwa as-sunan allati tafarrada bikulli sunnatin minha ahlu balda, ni zile sunna ambazo Amepokeka kwa kila sunna miongoni mwa hizo ahlu balda, yani mtu wa mji fulani au watu wa mji fulani, watu wa mji fulani. Kwa hizo ni katika ashharu almusannafat fi hadith algharib. المبحث الثاني، مبحث ya pili ni تقسيم خبر الآحاد بالنسبة إلى قوته وضعفه، vigawanyo vya hadithi ahad kwa kuzingatia kuwa na nguvu kwake na kudhoofika kwake. Taqsimu khabar al-ahad binisbati ila quwwatihi wa dha'fihi, vigawanyo vya hadithi al-ahad kwa kuzingatia kuwa na nguvu kwake na kudhoofika kwake. Yanqasimu khabaru al-ahad, inagawanyika hadithi ahad min mashhurin wa azizin wa gharib, kama tulivyoona inagawanyika kwa vigawanyo vya mashhur na aziz na gharib, na hayo yote tumeona katika darasa zilizopita, si ndio? Binisbati ila quwwatihi wa dha'fihi ila qismain, kwa kuzingatia kule kuwa na nguvu kwake na kudhoofika kwake inagawanyika katika vigawanyo viwili. Khabarul ahad zinagawanyika katika vigawanyo viwili, binisbati ila quwwatihi wa dha'fihi. Wa huma maqbulun, ya kwanza ni maqbul, kwa maana khabarun maqbul, wa huwa ma tarajjaha sidqu al-mukhbir bih, wa huwa ma tarajjaha sidqu al-mukhbir bih, nayo ni ile habari ambayo tarajjaha sidqu al-mukhbir bih, hupata nguvu ule ukweli wa yule mwenye kutoa habari, hupata nguvu ukweli wa yule mwenye kutoa habari. Ukiona habari ambayo yule mwenye kutoa habari yani ukweli wa yule mwenye kutoa habari umepata nguvu, basi kwa maana habari yake imekuwa ni yenye kuaminiwa na yenye kukubalika na imetumia vigezo vyote, basi fahamu kwamba hiyo ni khabarun maqbul. Wa hukmuhu, na hukmu yake, wujubu al-ihtijaj wal amal bih, wujubu al-ihtijaj wal amal bih, hukmu yake ni wajibu kuitolea hujja. Wujubu al-ihtijaj, wajibu wa kuitolea hujja, kwa maana kuitolea hadithi hiyo kama hujja ni wajib, wal amal bih kadhalika, na kuifanyia kazi hadithi hiyo, inafaa kuifanyia kazi hadithi hiyo. Athani mardud, kigawanyo cha pili ni hadithi mardud. Kwa tumeona khabaru al-ahad binisbatin ila at-turuq allati tusil ilaina, kwa kuzingatia njia ambazo inatufikia kwetu sisi, imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Viwili. Ipi na ipi? Aqsamu alhadith bi'tibari at-turuq allati tusil ilaina, vigawanyo vya hadithi kwa kuzingatia njia ambazo zile hadithi zinatufikia sisi kupitia njia hizo. Kuna vigawanyo vingapi? Viwili. Aha, barakallahu fik. Ipi na ipi?
المشهور المشهور
La. Muraja khafifa. Naam. Aha. Mutawatir wa ahad. Mutawatir wa ahad. Migawanyika katika vigawanyo viwili, mutawatir wa ahad. Na ahad nazo, mutawatir nazo migawanyika katika vigawanyo vingapi? Viwili. Kuna la mutawatir lafdhan wa ma'na, wa mutawatir lafdhan wa ma'na, ndio ya kwanza. Na ya pili mutawatir lafdhan la ma'na, la ma'na. Tabii tunaulizana maswali sisi. Na al-ahad imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Khabaru al-ahad.
Thalatha. Mashhur, mashhur wal aziz wal gharib. Mashhur wal aziz wal gharib. Naam. Na mashhur imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Viwili. Mashhur al-istilahi wa mashhur ghair istilahi. Mashhur istilahi wa mashhur ghair istilahi. Wal aziz العزيز ina vigawanyo. Al-Aziz haina vigawanyo, sio? Wal-gharib imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Viwili. Kuna al-gharib an-nisbi wal-gharib المطلق. ما الفرق بين الغريب المطلق والغريب النسبي؟ غرابته في أول السند أو في أصل السند، هذا هو غريب المطلق. أما غريب النسبي غرابته في أثناء السند، غرابته في أثناء السند. نعم، watu wanafanya muraja. Naam. تقسيم خبر الآحاد بالنسبة إلى قوته وضعفه. ينقسم خبر الآحاد من مشهور وعزيز وغريب، من مشهور وعزيز وغريب بالنسبة إلى قوته وضعفه إلى قسمين. Kwa kuzingatia kuwa na nguvu na udhaifu, kuwa na nguvu kwake na udhaifu wake, imegawanyika katika vigawanyo viwili. Wa huma maqbulun, kigawanyo cha kwanza ni maqbul, wa huwa ma tarajjaha sidqu al-mukhbir bih. Maqbul ni ile ambayo umepata nguvu ule ukweli wa mwenye kutoa habari. Wa hukmuhu wujubu al-ihtijaj, na hukumu yake ni wajibu wa kuitolea hujja, wal amali bih, na kuifanyia kazi hiyo hadithi. Athani mardudun, kigawanyo cha pili ni mardud, wa huwa ma lam yatarajjah sidqu al-mukhbir bih, nayo ni ile hadithi ambayo ukweli haukupata nguvu ukweli wa yule mwenye kutolea habari. Wa hukmuhu annahu la yuhtaju bih, na hukumu yake kwamba hadithi hiyo haitolewi hujja, wala yajibu al-amalu bih, wala haiwajibiki kuifanyia kazi. Walikulli min al-maqbul wal-mardud aqsam, na zote maqbul na mardud zina vigawanyo. Maqbul wal mardud zote zina vigawanyo. Wa tafasil kadhalika, pia vile vile zina tafasil, zina upambanuzi. Anasema saadhkuruha fi matlabain mustaqillain insha Allah taala. Nitazitaja katika matlabu mbili zenye kujitegemea insha Allah taala. Al-matlab al-awwal al-khabar al-maqbul. Matlab ya kwanza inazungumzia al-khabar al-maqbul, habari yenye kukubaliwa. Wa fihi maqsidan, na ndani yake kuna maqsad mawili, kuna maqsad mawili. Al-maqsad al-awwal aqsam al-maqbul, vigawanyo vya khabar al-maqbul. Wal-maqsid ath-thani taqsim al-maqbul ila ma'mul bihi wa ghair ma'mul bihi, vigawanyo vya hadithi maqbul ila ma'mul bihi, kwenye zile ambazo ni kufanywa kazi, wa ghairi ma'mul bih, na zile ambazo zisizofanywa kazi. Kuna khabarul maqbul Kuna khabaru al-maqbul ambazo ni ma'mul bih, ni zenye kufanywa kazi, wa ghairu ma'mul bih, na zile ambazo hazifanywi kazi. Mfano wa ma'mul bihi an-nasikh, an-nasikh ile hadithi ambayo imekuja kufuta hadithi nyingine, sawa? Ile yenye kufuta inaitwa an-nasikh. Hadithi ambayo ni nasikh, an-nasikh inakuwa ni ma'mulun bih, inafanywa kazi. Wal mansukh ghairu ma'mulun bih, na ile ambayo iliyofutwa inakuwa si yenye kufanywa kazi. Kwa vile vile maksad ya pili ni taksimu al-khabar al-maqbul ila ma'mul bihi wa ghair ma'mul bihi. Au mfano muhkam wa mukhtalafu al-hadith, muhkam wa mukhtalafu al-hadith, falmuhkam ma'mul bih wa mukhtalafu al-hadith ghair ma'mul bih. Hadithi ambayo muhkam ni hadithi yenye kufanywa kazi, sio? Kwa sababu ni wadhihu ad-dalala, wadhihu ad-dalala. Lakini mukhtalafu al-hadith, hadithi ambayo ni mukhtalaf, dalili yake haiko wazi, sawa? Kwa hiyo inakuwa ghair ma'mul bih, kwa sababu inapokutana hadithi ambayo ni mukhtalafu al-hadith, hadithi ambayo ni mukhtalafu na hadithi ambayo ni muhkam, inatangulizwa hadithi ambayo ni muhkam, kwa sababu muhkam inakuwa ni wadhihu dalala, dalili yake inakuwa ni ya wazi. Kwa hiyo muhkam inakuwa ni ma'mul bih na mukhtalafu alhadith inakuwa ghairu ma'mul bih. Na hayo inshallah atakuja kuyaona mbele hapo, atakuja kuyataja. Kwa al-maqsid al-awwal, maqsid ya kwanza, aqsamu al-maqbul, vigawanyo vya hadith al-maqbul. Yuqassamu al-khabar al-maqbul, hugawanywa khabaru al-maqbul binisbati ila tafawuti maratibih, kwa kuzingatia ule utofauti wa daraja zake, ila qismaini raisiyain, inagawanywa katika vifungu viwili vikuu. Khabari ambayo ni al-maqbul binisbati ila tafawuti maratibih, kwa kuzingatia kutofautiana zile daraja zake, ila qismaini raisiyain, inagawanywa katika vigawanyo viwili vikuu. Huma sahihun wa hasanun, kuna hadithi ambayo ni sahih na kuna hadithi ambayo ni hasan. Ndivyo zilivyogawanya khabaru al-maqbul. Kwa habari yote ambayo ni maqbul, ni yenye kukubaliwa, ambayo ndani yake kunapatikana ujub al-ihtijaji bihi wal amal bihi, wajibu wa kutolea hoja hadithi hiyo na kuifanyia kazi, imma hadithi hiyo itakuwa ni sahih au itakuwa hasan. Wa kullu minha yuqassam ila qismaini far'iyain, na kila katika hivyo vigawanyo viwili hugawanywa tena kwenye vigawanyo viwili, qismaini far'iyain, inagawanywa tena katika vigawanyo viwili vya kimatawi, inagawanywa tena katika vigawanyo viwili vya kimatawi au vigawanyo viwili vya matawi mawili. Huma, navyo vigawanyo hivyo, lidhatihi wa lighairihi, lidhatihi wa lighairihi. Kwa hiyo ichukue sahihi, sahihi itakuwa ina vigawanyo viwili, kutakuwa kuna sahih lidhatihi wa lighairihi. Kadhalika ichukue hasan, hasan nayo itakuwa na vigawanyo viwili, itakuwa kuna hasan lidhatihi wa hasan lighairihi. Tunafahamiana? Kwa fataulu aqsamu almaqbul fi nihaya ila arba'ati aqsam. Kwa vitarejea vigawanyo vya khabar almaqbul fi nihaya, vitarejea mwishoni ila arba'ati aqsam, vitarejea kwenye vigawanyo vinne, vitarejea kwenye vigawanyo vinne. Hiya sahihun lidhatihi, sahihun lighairihi, hasan lidhatihi, hasan lighairihi. Wa ilayka albahth fi hadhihi alaqsam tafsilan, na itakuja bahth katika vigawanyo hivi kwa upambanuzi. Qala wafaqahu Allah as-sahih. As-sahih, na anaposema as-sahih anakusudia as-sahih lidhatihi, sawa. Inapotaja as-sahih Inakusudiwa as-sahih lidhatihi. Taarifuhu lughatan as-sahih ضد as-saqim. Neno as-sahih katika lugha ya Kiarabu ni kinyume cha as-saqim. As-saqim maana yake mgonjwa. As-sahih maana yake ni yule mtu mwenye afya. Kiswahili tunasemaje? As-sahih mzima, au sio? Dhiddu as-saqim ni kinyume cha mgonjwa. Wa huwa haqiqatun fil ajsam. Na neno as-sahih huwa haqiqatun fil ajsam majazun fil hadith. Katika viwiliwili ukisema as-sahih maana yake ni mtu mwenye afya. Kwa hiyo katika upande jambo, yani neno hili katika upande wa balagha tukilichukua katika viwiliwili ni hakika, yani nakusudiwa hakika kwa maana ni yule mtu ambaye ana afya, ndio as-sahih. Lakini katika hadithi limetumika kama ni majaz, majazun fil hadith. Kwenye hadithi limetumika kama ni majaz, sawa? Kwa maana neno maana yake yani ni neno ambalo linamuelezea mtu aliyekuwa mzima wa afya, lakini katika hadithi wametumia kama majaz, kwa maana ile hadithi ambayo inajuzu katika kutolea hoja, ile hadithi ambayo inajuzu katika kutolea hoja na kuifanyia kazi ndio ikaitwa kuwa ni sahihi. Kwa hiyo ni kama majaz, majazun fil hadith wa haqiqatun fi al-ajsam. Kwa hiyo ضد الصحيح ضد السقيم وهو حقيقة في الأجسام مجاز في الحديث وسائر المعاني. Kwa hiyo katika hadithi imetumika kuwa kama ni majaz, na katika maana nyingine pia inatumika kama ni majaz. Istilahan mattasala sanaduhu binaqli al-adl ad-dabit an mithlihi ila muntahah min ghairi shudhudh wala illa. Maana ya hadith as-sahih, na tumesema kwamba as-sahih hapo inakusudia as-sahih lidhati, sawa? Kwa hiyo mtu asije akatafuta taarifu ya as-sahih lidhatihi ndio ipi, kwa maana ndio hii ambayo tunahitaji. Istilahan, neno as-sahih kwa istilahi ya wanawachuoni wa hadithi, mattasala sanadu ni ile hadithi ambayo sanadi yake imeungana, sanadi yake imeungana, kwa maana hakuna inqitaa katika as-sanad, kuanzia yule ambaye amesimulia mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna inqitaa, hakuna kukatika katika sanad. Kwa hiyo mattasala sanadu ni ile hadithi ambayo sanadi yake imeungana, binaqli al-adli ad-dhabit, kwa nukuu ya mtu mwadilifu ad-dhabit, tena mwenye hifdhi nzuri. Binaqli al-adli ad-dhabit, kwa nukuu ya mtu mwadilifu ad-dhabit, mwenye hifdhi iliyotimia, an mithlihi, kutoka kwa mtu mfano wake, ila muntaha, mpaka mwisho wake, yani wote wanakwenda katika hivyo hivyo, kwa maana sanadi imeungana na yule ambaye amesimulia, yule ambaye amesimulia kutoka kwa yule ambaye amemsimulia, ana sifa ya uadilifu na sifa ya kuwa na hifdhi iliyotimia mpaka mwisho wake. Min ghairi shudhudhin wala illa, pasi na kupatikana shudhudh. Takuja kuona katika sharh at-ta'rif nini maana shudhudh na nini maana illa. Min ghairi shudhudhin wala illa, pasi na kupatikana shudhudh wala illa. Katika sharh at-ta'rif anasema wafaqahu Allah, ishtamala at-ta'rif as-sabiq, imekusanya taarifu iliyotangulia, kwa maana definition iliyotangulia, ala umuri, imekusanya mambo yajibu tawafuruha, panawajibika kutimia mambo hayo, hatta yakuna alhadithu sahihan, mpaka iwe hadithi ni sahihi. Wa hadhihi alumur, na mambo hayo, hiya, la kwanza, ittisalu sanad, ni kuungana kwa sanad. Sanad ya hadithi lazima iwe imeungana. Wa maanahu, na maana yake, anna kulla rawin min ruwatihi, kwamba kila mpokezi katika wale wapokezi wa ile hadithi, kad akhadhahu mubasharatan amman fawqahu, ameichukua moja kwa moja kutoka kwa yule aliyekuwa juu yake. Sawa? Kwa mfano mimi Nimepokea kutoka kwa Abu Saad. Kwa hiyo niwe nimepokea moja kwa moja kutoka kwa Abu Saad, kusiwe na mtu mwingine baina yangu na Abu Saad. Na Abu Saad pengine amepokea kutoka moja kwa moja kwa Sheikh Abdullah na mpaka kufikia mwisho. Ndiyo maana yake kwamba anna kulla rawin min ruwatihi, kila mpokezi katika wapokezi wake, kad akhadhahu mubasharatan amman fawqa, au amepokea moja kwa moja kutoka kwa yule ambaye alikuwa juu yake. Min awali sanad, kuanzia mwanzo wa sanad, ila muntaha, mpaka mwisho wake. Hiyo ni sharti la kwanza. Hilo ni sharti la kwanza katika masharti ya hadithi as-sahih, kwa maana sahihu li dhati. Athani adalatu arruwat, jambo la pili ni uadilifu wa wapokezi. Ai anna kulla rawi min ruwatihi, kwamba kila mpokezi miongoni mwa wapokezi wake, ittasafa bikaunihi musliman, amesifikana kwa kule kuwa kwake Muislamu. Kwa maana mpokezi lazima awe Muislamu. Akiwa ni kafir basi hadithi hiyo haitokuwa sahihi. Balighan, vile vile amefikia baligh, au amefikia baligh, sawa. Kwa maana akiwa bado hajafikia baligh basi hadithi hiyo itakuwa sio sahihi. Aqilan, lazima awe ni mwenye akili. Akiwa ni majnun basi hadithi hiyo haitakuwa sahihi. Ghaira fasiqin, asiwe mtu muovu, asiwe mtu fasik, mtu muovu. Akiwa ni mtu muovu basi hadithi hiyo haitakuwa sahihi. Wa ghaira makhrumil murua, na asiwe mwenye kukosa murua, asiwe mwenye yani Kiswahili sema mwenye kuwa mbali na murua, yani mwenye kuangushwa na murua, asiwe makhrumil murua, mwenye kuangushwa na murua, kwa maana ustaarabu, mwenye kuangushwa na ustaarabu. Kwa maana akiambiwa mtu huyu hana murua, yani hana ule ustaarabu, mambo ambayo anayoyafanya katika jamii yanaweza akawa si mambo ya haramu, lakini yakawa ni mambo ya karaha. Ukiyafanya mbele za watu, jamii na kushusha ile thamani yako. Kwa hiyo asiwe na mambo kama haya. Sharti la tatu, dhabtu ruwat, hifdhi ya wapokezi. Ay anna kulla rawi min ruwatihi kana tama dhabti, kwamba kila mpokezi miongoni mwa wapokezi wake awe ni mwenye hifdhi iliyokamilika. Imma dhabtu sadri, ima hifdhi ya kifua, wa imma dhabtu kitabi, au hifdhi ya kuandika. Sawa, kwa maana akawa ameandika katika daftari la mapokezi yake, akawa amehifadhi mle au amehifadhi katika moyo wake. Sharti la nne ni adamu shudud, hadithi hiyo isiwe na shudud. Nini maana ya shudud? Ay an la yakuna alhadithu shadhan, hadithi isiwe ni shadh. Washudud, na shudud maana yake huwa mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu, ni kule kwenda kinyume mtu aliyekuwa thiqa. Thiqa ni mtu ambaye madhubuti, hadithi yake inakubaliwa, ndio anaitwa athiqa. Kwa hiyo mukhalafatu thiqa ni kule kwenda kinyume mtu madhubuti, liman huwa awthaqu minhu, kwa mtu ambaye ni madhubuti zaidi kuliko yeye. Sawa, anaweza mtu kuwa ni thiqa na huyu akawa ni awthaq. Sawa, huyu akawa ni thiqa, huyu awthaq minhu, huyu ni thiqa zaidi kuliko yeye, ni madhubuti zaidi kuliko yeye. Sasa thiqa akienda kinyume na yule ambaye madhubuti zaidi kuliko yeye, hadithi yake inaitwa kuwa ni shadh na inakuwa ni dhaifu. Tutakuja kuona katika khabaru almardud, katika vigawanyo vyake tutakuta hiyo ashadh. Kwa hiyo hadithi ile iwe ni sahihi, lazima iwe haina shudud, adamu ashudud. Na sharti la tano ni adamu alilla, isiwe na illa, isiwe na dosari. Ay alla yakuna alhadithu ma'lulan, isiwe hadithi kuwa ni yenye kutiwa dosari. Wal illa, na illa sababun ghamidun khafiyun, Ni sababu ghamidun, yenye kujigonga, khafiyun, iliyojificha. Yani ni ghamidh manake yenye kupelekea kutia dosari ile hadithi. Sababun ghamidun ni sababu ghamidun yenye dosari, khafiyun iliyojificha. Yakdahu fi sihhati alhadith, inatia dosari katika kusihi kwa ile hadithi. Ma anna adh-dhahira as-salamatu minhu, pamoja na kwamba dhahiri ya hadithi ukiangalia kwamba hadithi ile unaiona iko salama. Ma anna adh-dhahira, pamoja na kwamba dhahiri ya hadithi as-salamatu minhu, utaona kwamba iko salama na nini, iko salama ile hadithi kutokana na dosari. Kwa hiyo sharti la tano, adamul illa, hadithi hiyo isiwe na dosari, isiwe na illa. Naam, shurutuhu, masharti ya hadith as-sahih. Anasema المصنف وفقه الله, يتبين من شرح التعريف, panabainika kutokana na sharhi au kutokana na uchambuzi wa taarif, yani uchambuzi wa hii definition, anna shurut as-sahih, kwamba masharti ya as-sahih allati yajibu tawafuruha, ambayo ni wajibu lazima yatimie, hata yakuna alhadithu sahihan, mpaka hadithi iwe sahihi. Khamsa, masharti yake yako matano kwa kuzingatia nini? Sharh at-ta'rif. Wa hiya ittisalu sanad, sharti la kwanza ni kuungana kwa sanad. Sharti la kwanza ni kuungana kwa sanad. Adalatu ruwat, sharti la pili ni uadilifu wa wapokezi. Adalatu ruwat, uadilifu wa wapokezi. Sharti la tatu dhabtu ruwat, hifdhi ya wapokezi. Sharti la nne adamu illa, kutokuwa na dosari. Na sharti la tano adamu ashudhudh, kutokuwa na shudhudh, wa huwa mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu. Si nafahamiana? Na fa idha ikhtalla shartun wahid, itakapokosekana sharti moja min hadhihi shurut alkhamsa, katika haya masharti matano, fala yusamma alhadithu hinaidhin sahihan, haitoitwa hadithi wakati huo kuwa ni sahihi. Mithaluhu, mfano wake, ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, yale ambayo ameyapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Qala hadathana Abdullah ibn Yusuf, ametusimulia Abdullah ibn Yusuf. Qala akhbarana Malik, Abdullah ibn Yusuf akasema ametusimulia Malik an Ibn Shihab, na Malik amepokea kutoka kwa Ibn Shihab an Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, na Ibn Shihab naye amepokea kutoka kwa Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im an abihi, na Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im amepokea kutoka kwa baba yake. Qala, amesema. Nani aliyesema? Nani? Baba yake nani? Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im. Ndio. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qaraa fil maghrib at-tur, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama alisoma katika sala ya magharibi surati at-Tur, alisoma surati at-Tur. Na huyu baba yake alikuwa ni sahaba au si sahaba? Baba yake Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im alikuwa ni sahaba au si sahaba? Wama adrak? Kwa sababu amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtu hawezi kusema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima awe ni sahabiyu. Naam. Anasema sanaduhu muttasilun, hadithi hii sanadi yake imeungana. Idh anna kulla rawin min ruwatihi sami'ahu min shaykhihi, pale ilipokuwa kwamba kila mpokezi katika wapokezi wake sami'ahu min shaykhihi, amesikia kutoka kwa shekhi wake. Sawa, amesikia kutoka kwa shekhi wake. Kwa kila mmoja amesikia kutoka kwa shekhi wake.
Kwa hadithi hiyo ni sanadi yake ni muttasil. Wa amma an'anatu Malik, ama al-an'ana wanasema ni riwayatul hadith an sheikh bi lafzi an, sawa, ni mapokezi ya hadithi kutoka kwa shekhe kwa tamko la an. Wasayati tafsilu hukm al-an'ana fi naui al-mu'an'an, na itakuja upambanuzi katika hukumu ya al-an'ana katika aina ya hadithi ya al-mu'an'an. Wanasema amma an'anatu Malik, ama an'ana za al-Imam Malik wa Ibn Shihab, na Ibn Shihab, yani al-Imam Malik akisema an Ibn Shihab, wa Ibn Shihab, na Ibn Shihab akisema an Jubair wa Ibn Jubair, na an'ana ya Ibn Jubair, famahmulatun ala ittisal, hizo zinachukuliwa juu ya kuungana, liannahum ghairu mudallisin, kwa sababu hao si watu wenye kufanya tadlis, sawa, si katika mudallisin. Na takuja kuona ni nani mudallisun, takuja kuona. Adhana bado tayari? Naam, tuadhini. Naam. ولأن رواته عدول ضابطون, kwa kuwa pia wapokezi wake ni watu waadilifu tena wenye hifdhi, ambayo ni masharti mangapi? Mawili, sio? Walianna ruwatahu, na kwa hakika wapokezi wake udulun dhabitun, ni watu waadilifu tena wenye hifdhi iliyotimia. Wa hadhihi awsafuhum inda ulama aljarh wat-ta'dil, na hizi ndio sifa zao mbele ya maulama wa aljarh wat-ta'dil. Abdullah ibn Yusuf thiqatun mutqinun, thiqatun mutqinun. Itqan maana yake ni ma'rifatu al-adilla bi'ilaliha, ma'rifatu al-adilla bi'ilaliha, kuzifahamu dalili kupitia ilal zake, hiyo inaitwa itqan. Kwa ni thiqa mutqinun. Kuna mtu anakuwa ni thiqa, anakuwa ni thiqa tu basi, alafu kuna thiqatun thiqa, alafu kuna thiqatun mutqin, katika daraja za juu kabisa za ta'dil. Kwa maarifatu wa pili ni Malik ibn Anas, Malik ibn Anas imamun hafidh, imamun hafidh, kwa maana Malik ibn Anas al-Asbahi. Watatu ni Ibn Shihab az-Zuhri, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri faqih hafidh muttafaqun ala jalalatihi wa itqanihi. Faqih mwanachuoni wa fiqhi, hafidh kwa maana hafidh katika hadithi, muttafaqun ala jalalatihi wa itqanihi, wamewafikiana juu ya utukufu wake na itqani yake. Arabi Muhammad ibn Jubair thiqa, na wanne ni Muhammad ibn Jubair ambaye ni thiqa, na Jubair ibn Mut'im ambaye ni sahabi, ambaye ni baba yake Ibn Jubair, Muhammad ibn Jubair, baba yake ni Jubair ibn Mut'im ambaye ni sahaba. Kwa hiyo jambo la kwanza sanaduhu muttasil, la pili anna ruwatahu udulun dhabitun, sio? Kwa hiyo sifa tatu tumezipata hapo, au masharti matatu tayari yameshatimia. Waliannahu ghairu shadh, na vile kwa kuwa hadithi hiyo sio shadh, idh lam yuaridhuhu ma huwa aqwa minhu, pale ilipokuwa lam yuaridhuhu, hawakupingana naye, ma huwa aqwa minhu, yule ambaye ana nguvu zaidi kuliko wao, yule ambaye ana nguvu zaidi kuliko wao. Hakuna yule ambaye amepingana naye yule ambaye ana nguvu zaidi kuliko hao wapokezi waliotaja. Kwa hiyo hadithi hiyo ghairu shadh, ambayo ni sharti la ngapi? La nne. Waliannahu laysa fihi illatun min alilal, na kwa vile hakuna ndani yake dosari katika dosari. Kwa hiyo hadithi imekamilisha masharti yale matano, sawa, ittisalu sanad, Adalatu ruwat na tamamu dhabt, ghairu adamu shudud wa adamu al-illa. Naam. Hukmuhu wa hukmuhu wujubu al-amal bih, wujubu al-amal bih biijma'i ahli al-hadith. Na hukmu yake, kwa maana hukmu ya hadith as-sahih lidhati, hukmu ya hadithi ambayo ni sahihu lidhati, wujubu al-amal bih, ni wajibu wa kuifanyia kazi hadithi hiyo biijma'i ahli alhadith, biijma'i ahli alhadith, kwa makubaliano ya watu wa hadithi. Waman yu'taddu bihi min al-usuliyin wal-fuqaha, na kwa wale ambao wenye kuzingatiwa katika wanawachuoni wa usuli na wanawachuoni wa fiqh. Hukumu ya hadithi hiyo wujub al-amal bih, fahuwa hujjatun min hujaj ash-shar'i. Hadithi ambayo ni as-sahih lidhatihi ni hujja katika hoja za kisheria, katika hoja za sheria ya Allah. La yas'u al-muslima tarku al-amal bih, la yas'u al-muslima tarku al-amal bih. Kwa maana haifai kuiacha Muislamu kuifanyia kazi hiyo hadithi, haifai kuiacha Muislamu kuifanyia kazi hiyo hadithi. Masala mengine ametaja al-musannif wafaqahu Allah, al-murad biqawlihim hadha hadithun sahih au hadha hadithun ghairu sahih. Wanaposema watu wa hadithi hadha hadithun sahih, hadha hadithun sahih, nini wanakusudia? Na wakisema hadha hadithun ghairu sahih, almuradu biqawlihim, maksudia kauli yao wakisema hadha hadithun sahih. Na ni muhimu kwa talibul ilm kujua hizi ibara, kwa sababu unaposoma vitabu mbalimbali katika vitabu vya ilm utakutana na hizi ibara, kwa hiyo mtu unatakiwa uzijue. Kwa wanaposema hadha hadithun sahihun, anna shurut al-khamsa as-sabiqa qad tahaqqaqat fihi, kwamba yale masharti matano yaliyotangulia yamepatikana ndani yake. Kwa hadithi ukiambiwa hadha hadithun sahihun, ni ile hadithi ambayo masharti matano yamepatikana, nayo ni ittisal as-sanad, ya pili ni adalatu ruwat, ya tatu tamamu ad-dhabt au dhabt ar-ruwat, ya nne adamu shudud, na la tano adamu al-illa. Kwa hiyo ukiambiwa hadha hadithun sahihun, kwa maana hayo masharti matano yamefanyaje? Yamepatikana. La annahu maqtu'un bi sihhatihi fi nafsi al-amr lijawaz al-khata'i wan-nisyan 'ala al-thiqa. La annahu maqtu'un bi sihhatihi fi nafsi al-amr, na sio kukata. La annahu maqtu'un, sio kwamba imekatwa, bisihhatihi, kwa kule kusihi kwake, fi nafsi al-amr, kwamba ana imekatwa tu mwanzo, yani mwanzo mwanzo, au imekatwa tu moja kwa moja. Lijawazi al-khata, lijawazi al-khata wan-nisyan ala thiqa, kwa sababu ya kule kupatikana makosa na kusahau kwa mtu thika. Kwa maana mtu thika anaweza akasahau au anaweza akakosea, lakini kwa kuwa ile hadithi imetimiza yale masharti mangapi? Matano, basi itakuwa hadithi hiyo ni sahihi. Walmuradu biqawlihim hadha hadithun ghairu sahih, na maksudia kauli yao kwamba hadithi hii sio sahihi, yani watu wa hadithi wanaposema hadha hadithun ghairu sahih, hii ni hadithi ambayo sio sahihi, annahu lam tatahaqqaq fihi shurutu sihhati al-khamsa as-sabiqa, kwa maana hayakupatikana yale masharti matano, masharti ya kusihi matano yaliyotangulia, kulluha au ba'dhuha, kwa maana hayakupatikana yote au hayakupatikana baadhi yake. La annahu kadhibun fi nafsi al-amr, na sio kwamba ile hadithi inakuwa ni uongo tu, sawa. Inawezekana si uongo hadithi ile, Lakini yale masharti ya usahihi wa ile hadithi hayakufanyaje? Hayakutimia. Wanasema la annahu kadhibun fi nafsi al-amr, sio kwa sababu ni uongo mwanzo wa jambo, kwa maana ile hadithi ilikuwa ni kadhib. Lijawazi isabati man huwa kathiru al-khata, kwa kujuzu kusibu kwa yule ambaye mwenye makosa mengi. Mtu anaweza kana makosa mengi lakini akapatia, lakini pakiangaliwa masharti ya hadithi yakawa hayakutimia, hadithi ile itahukumiwa kuwa ni sio sahihi. Sawa. Naam, walio mnakifu huna, leo acha tusimame hapa, tutakuja kuondokea kwenye masala hal yujzam fi isnadin annahu asahhu al-asanid mutlaqan. Je, panakatwa katika isnadi kwamba ni katika asahhu al-asanid, hizi ni katika isnadi zilizokuwa sahihi zaidi. Je, inakatwa moja kwa moja au ndani yake kuna tafsiri? Tutakuja kuona katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.